Huyu Mavala huyu Mavala anunue vifaa.
Nunua vifaa Mavala.
Ikishindikana tumtafutie CEO.
Msimu jana tumekuvumilia sana.
Tumekuvumilia, unaturekodi na miti.
Msimu gani goli?
Na miti, simu kwanza inakuja betri low mpaka uweke
Ah, hamna.
Ehe.
kindege.
Ah, hamna bwana.
Mavala, msimu ujao, msimu huu ndo unaanza.
Nunua vifaa.
Ah, vifaa vipo, vifaa.
Tunakuomba Mavala wa Marekani, jamani, msaidieni huyu kijana, anawapa habari nzuri, lakini Mavala ana changamoto ya taa ya kufanyia kazi.
Msaidieni huyu kijana Mavala. Anahabarisha umma kwa uzuri zaidi. Ya taa. Kamera hana, anatumia simu.
Msaidieni Mavala. Wa Marekani wakusaidie, watu wakubwa kina Don TV nani wale wakusaidie,
Sawa, sawa. Vipi?
Kina Mills by Mina,
Wanisaidie.
Miss Malvina
Madam Mills by Mina, msaidie huyu kijana Mavala.
wakusaidie.
Kwa sababu wewe umeshindwa kujisaidia.
Sawa, sawa. Mimi
Msimu wa tatu huu vifaa ni hivyo hivyo.
Kakaangu Zamaki Shari Katunzi, huyu kijana Mavala ana changamoto ya taa ya kuwashia kwenye kamera, anatumulika hapa na vibatari.
Msaidie. Na asiikate.
Haya, sema
sawa,
Na
umesemaje? Ole wako ukate.
sawa.
ole wako ikate.
Kwanza hizi picha ndo make nyinyi mna mtindo
Nini? Umbea tu.
Umbea tu.
kila kitu cha kuprint tu.
Haya, sio kila kitu.
Sio kila kitu. Sio kila kitu.
Sinaangalia na matukio. Hii tukio kubwa hili.
Hapa naona kuna rais wa
Tukio kubwa hili.
Ehe.
Una load tena kaka.
Hawa ni wafanyakazi wa FIFA.
Wafanyakazi wa FIFA.
Usipate tabu.
wafanyakazi huyu si Engineer Hersi?
Hawa ni sasa si mfanyakazi wa FIFA hujui?
Ni mfanyakazi wa FIFA kaka huyo.
Hujui kama mwajiriwa wa FIFA kaka.
Saizi wako kwenye kazi kubwa sana ya kupanga makundi ya kombe la dunia.
God. Mjumbe.
Hawa walijua wakimnyima ubunge ndio wamemnyima maisha.
Eti wao ndo wamemnyima. Aliyepewa kapewa.
Kapewa kapewa. Sasa wengine wamepewa bichi soka, kwa hiyo kapewa futiboli.
Aliyepewa kapewa. Kaka, kaka mambo ya kwenda tena Coco Beach tena kaka.
Tuanze kwako Kevo.
Huyu asimamii mpira wa Coco Beach huyu.
Ngoja tuanze kwako kwanza.
Pira mchangani.
Yaani rais wa shirikisho la mpira duniani kasema huyu ni kiongozi wa
Pira mchangani.
Kwani hizi vyeo vitatu?
mpira wenye akili.
Vyeo vitatu.
Pira
Ehe.
Kwanza kuna mtu ameteuliwa beach soccer, mwingine dada Neema
Ehe.
bidinio.
Wewe ushawahi kwenda kuangalia beach soka?
ameteuliwa soka la wanawake.
Wewe ushawahi kwenda kuangalia?
Goli subiri nimalize.
Wewe ushawahi kuangalia beach soka? Star wa kule nani?
Coco Beach.
MVP wa msimu wa Coco Beach nani?
Nani? Haki ya mama utapewa unalostahili. Hapana.
Kwa hiyo mmefurahi. Akili zenu nyinyi bwana.
Yaani wewe baba, hii icon ya mpira wa Tanzania hapo kweli kaka.
Yaani sisi, yaani wewe engineer pale kwa kwenu. Masiala ni dunia inamtegemea, leo yuko Roma.
Isingepokea sasa.
Tunavyoongea na wewe hapa. Wewe si uko Kilungule huko Bongo Poronyoko.
Yuko Roma. Mburahati.
Mburahati si uko wapi? Mjumbe wa kamati ya mashindano ya vilabu
Anafanya nini?
Kamati ndogo hiyo.
Roma anafanya nini?
yuko na umoja wa vilabu barani Ulaya.
Ulaya, Afrika yote kavuruga vuruga.
Famasiala nini? Yuko na umoja wa vilabu barani Ulaya, leo ana mkutano. Watu wa Ulaya wana mkutano, wamemuita mtu wa Afrika mmoja tu.
Mmoja peke yake.
Engineer njoo, kaa hapo tusaidie mambo. Famasiala nini?
Alafu kuna kitimu cha mpira huko kazi yao ni kukutana na mzee Msumi, wanacheka Eris huyo na rais wa PSG.
Fana lek.
Hawa wengine watakutana na mzee Msumi, mzee Magoma, kina wao wengine wote.
Ni furaha ya namna gani kwa mashabiki wa Young Africans mara baada ya kiongozi wenu kuchaguliwa?
Na ukitwita usitwite tu mashabiki wa Yanga, ni mashabiki pia wa FIFA.
Kwani mavazi tu yanamaanisha furaha.
Tuongezeni cheo. Yaani nyinyi hamtuoni?
Nilijua tu.
Mavazi tu mavazi yanamaanisha tu.
Mtaniambia mtasema mashabiki wa FIFA.
Sasa hivi hatupati tabu kupeleka mashtaka.
Nyinyi mmebadilika.
Mashtaka tunagonga tu mlango wa pili, rais bwana hapa faa kazi za FIFA sasa hivi.
Pa.
Tuna mashtaka na mtu mmoja mbili tatu kazingua.
Na hapo hajaapishwa bado.
Shindwa godi.
Nani?
We yaliyopita si ndwele dada, vipi tugange yajao?
Tuganga ajayo.
Oya, yani hajaapishwa, Fountain Gate ameshawafungulia wasajili. Hajaapishwa akasema yeye bwana, watu wamecheza msimu jana, nyewe mwakague
Maombi yake.
Lakini yule mjumbe
nini? Sasa mjumbe kazi ndogo hiyo.
Sasa mjumbe wa mashindano.
Hawa wanafiki, hawa wanafiki.
Mashindano ya mpira wa miguu ya vilabu
duniani
Kuna kitimu sitaki kukitaja, kuna kitimu sitaki kutaja majina.
duniani.
Kuna kiongozi fulani aliyewekwa tu kwenye ujumbe, oh amerudi, amerudi. Sasa Engineer Hersi ujumbe wake mnaona ni nafasi ndogo. Wewe unaujua ujumbe wa FIFA?
Miaka 4. Alafu miaka hii engineer miaka hii anakaa pale 4, 4 years.
4 years.
2029.
Yaani itawauma miaka 4 ijayo.
4 years fighting for FIFA.
Kwa hiyo Manchester United na yeye ana
Manchester mashtaka yake engineer, na engineer ndo atakayepanga mashindano ya chezeji. Yale club, unaona yale Club World Cup yaliyocheza Chelsea akawa bingwa yale. Yale sasa hivi engineer ana uwezo wa kutoa maoni kwamba yachezwe kwa mtindo wa ligi au yachezwe kwa mtindo wa makundi. Yaani ni akili ya engineer ndio
Ya kuchezwa
lakini mko wengi
itakayoamua yale mashindano.
kwenye jua.
bwana godi. Yaani mnapozungumza kama engineer ndo mwenyewe.
Sasa kwa mfano ACA yenyewe muone inavyofanya kazi sasa hivi.
Amuone inavyofanya kazi.
Vilabu sasa hivi vinavyoshiriki hatua za awali zinalipwa. Wewe unafikiri akili ya nani?
Ah, ni engineer wewe.
Au mnajua ni akili mnemba.
Singida ana hakika dola 100,000.
Tunajua AI.
Engineer sasa yule ndo AI wa football.
Yule mtu hatari wa football. Kudadadeki anaumiza yule.
Hivi Kevo, upande wa pili hakuna cheo amekipata.
Hapo hajapita nyumba ya kinafiki.
Upande wa pili cheo gani? Nishakwambia upande wa pili wasubiri kuzungumza na kina mzee Msumi. Na hapo tumuonea huruma kwa sababu mzee Msumi azungumzi na kila mtu.
Ah, Simba pale pana magenius bwana.
Mzee Msumi ni mzee wa
Genius gani?
Wapo magenius pale.
FIFA.
Wewe bwana.
Angalia mzee
Simba
Tuna baraza la wazee la FIFA pale sasa hivi, kila mzee Msumi.
wakati wako kwenye piki, mafanikio yalikuwa ni kupiga picha sijui na Eto'o. Wanaume tuko kwenye piki, mafanikio tunapewa na vyeo huko FIFA.
kipindi cha Babla.
Asa ngoja nikuulize.
Sisi tujataja mtu.
Huyu Infantino hajamuona Samuel Eto'o?
Tujataja mtu.
Nani?
Infantino hajamuona Samuel Eto'o. Samuel Eto'o si rais wa shirikisho la mpira wa miguu Kameruni pale. Yaani huyu Infantino hakumuona Eto'o. Sikacheza mpira Ulaya. Watu wanaangalia akili, mpira unaongozwa na watu wenye akili kwanza, sio lazima wewe umecheza ndio uongoze ongoze tu. Hapa kwetu sisi tumezoea kitu kimoja. Eti huyu kacheza mpira zamani, kacheza Pamba, kacheza sijui Africa Sports, huyu mtu wa mpira.
Sijui nini?
Nani kasema?
Nani kasema?
Akili ya mpira iko hapa kwenye ubongo. Watu wazungu kikaa nao wanajua huyu ubongo unafanya kazi. Wa bichi soka mpeleke bichi soka. Inaumiza hiyo.
Hivi unajua hebu acheni
Mpira mchangani.
Na mkituandama, nakwambia,
wewe.
Aule wako ukate mpira mchangani.
na mkituandama eti kwa sababu mkituandama kwenye ligi kutuletea fitina, maana tumeona fitina zenu zimeanzia kwa Yanga ya kike huko.
Yaani Godi kilichofanyika ni kama Mavala mwizani waandishi wa habari za michezo afu wewe upewe uende ukafanye umbea.
Lakini Kevo, niliona mlimpongeza, hongereni sana.
We nani kampongeza?
Asi hatuna baya.
Kwenye klabu
Beach soka, beach soka
Klabu yetu ya
mlimposti.
hamna shida, si hatuna baya.
sisi tunapongeza, hamna shida. Hata Rede tunapongeza kaka.
Waliogoma kutupongeza wagome, lakini sisi tumempongeza. Beach soka ndo mahala pazuri panapomfaa.
Simba hajawapongeza engineer kuwa nani mjumbe.
Na tutaonekana sana wao wana vijiba vya roho.
Haina shida, sio lazima tupongezwe na wao.
Kuna tetesi kwamba mmeanza kumtafuta kocha kutoka Madagascar.
Nani?
Kocha gani wewe umeambiwa na nani?
Ni tetesi nimekwambia.
Nani kasa?
Tetesi.
Achana mambo ya Kalima story hayo.
Achana na tetesi. Achana na mambo ya mtu anaamka, wachambuzi wa Tanzania wanaamka.
Tetesi za macheka Kalima story. Dada vipi? Wewe media mabala kabisa.
Eti mwingine katoka, mwingine katoka eti anasema pira katuni kaka.
Mbona tunasikia watu wanasubiria taarifa kwa umma.
Nani? Sisi au watu wengine?
Watu mnataka
Watu gani? Sisi tunajua kocha wetu Romain Folz yuko mazoezini na anakiwasha vibaya.
Na anakiwasha sana.
Unajua wewe ngwambie Mavala.
Kacheka juzi kaka. Romain Folz kacheka.
Kwenye mazoezi.
Ngoja nimpe habari Mavala. Mavala nilivyofanya na wewe interview nilikwambia tuna sababu hizi mbili. Kuna sababu ya kimpira, nikakuelezea sababu ya kimpira. Watanzania hawa ni mashahidi. Nikakwambia na sababu nyingine, hata mtume alilogwa. Nikakwambia uchawi upo. Nikakwambia Young Africans kule kambini tulikuwa na matatizo, si ndio? Na nikakwambia angalia, hata timu yetu ilikuwa imehama mazoezi kuweka kambi Aviki.
Imeenda Gymkhana.
Sasa ile kodi imeshafunguliwa, kodi imekaa sawa sasa hivi, ile ya kule sasa ya Aviki ile ambayo ilikuwa ina chengele
Ya kule
Jujujuju nini?
chengele nini, sasa Watanzania ambaye akashajulikana na tushatibu yule ambaye alikuwa anazaniwa, tulikuwa tunasema kwamba yule bwana mkubwa ambaye ametolewa kwenye kazi, kuna mtu mwingine kumbe alikuwa anatumika pale tayari, yule kashatoka kashajivua gamba na shughuli shaisha.
mmeshamjua mbaya wenu. Wa upande wa pili
Ai, nisikilize mimi sino nimekupa kodi.
Kazi imeisha Mavala.
Kodi alikupa nani?
Kazi imeisha.
mwenyewe.
Yaani yule ambaye watu walikuwa wanadhania kwamba bwana huyu sio yeye, ni mwingine ndo alikuwa anafanya hayo.
Ni mwingine.
Yule akaja akasema bwana mimi sina mambo hayo. Na hapa na msahafu nashika. Ilisho yamini mmoja katoka nduki. Yule bwana alibaki na akala yamini na yuko sawa. Si umenielewa? Alotoka nduki mpaka leo Yanga kazi basi. Watu wametibu, pichi iko salama.
Na hiyo ndio Yanga Afrika.
Sasa sababu iliyobaki ni sababu ya kifutiboli ambayo ukishafunguliwa kodi ya uchawi inayobaki hiyo ni rahisi. Mpira Romain Folz ya sasa hivi hapo ukipiga nguzo.
Kwa
Ukipiga zee sina kula besela kamba. Huko Malawi huko.
kaka Malawi,
Na mnaelekea Malawi sasa.
Lilongwe. Si njiani tunapita ni watu wa FIFA.
Sasa kaka, nauli 200,000 shehe.
Gari zimejaa.